Mama oh, kasheshe la home. Muluvi bweka na visanga hapa home.
Ehe, kwanza wewe njoo.
Hebu niache.
Wewe ni kwa tulia hapa.
Hebu niache bwana.
Hivi mbona kwa ujiheshimu wewe? Najua kuhusu nini?
Unajua unaniumiza. Unajua unaniumiza basi.
Wewe sikiza nikwambie.
Wewe unazo.
Yaani wewe kutembea na Fadhili wa kuchukua mimba, yaani kushika mimba moja mimi na waziri.
Walivyotoka nao nitegemea nini?
Kwani hivi chukua mimba, yaani waziri wewe kushika mimba ya waziri wewe.
Kwani walivyotembea nao jua nini?
Hivi kuchangia mwanaume mimi na wewe?
Walivyotembea nao jua nini? Unaona wote ndio wale wale. Maana mimi nitoka naye.
Hivi kushika mwanaume mimi na wewe.
Nakwambiaje? Kwani wewe una akili hiyo kwani?
Kuna nini hapa? Kuna nini? Eh? Kwa nini? Kwa nini mnapigana piga? Sogeni hapa. Wewe ndio usikie. Wewe ndio unajua kupigana eh? Hebu mwachie, mwachie, mwachie.
Yaani wewe.
Hivi mna matatizo gani? Nini mnapigana?
Sio yako huyo.
Ha?
Yaani kila kitu alifanya najua yeye.
Hebu kelele, kelele, kelele. Ni hizo dharau tu au ni kitu gani? Nini kipo nyuma ya pazia? Hmm? Ni nini kinachowasumbua nyie? Hivi mnafikiri mambo yenu mimi siyajui? Nasikia tu sijui nini, sijui nini. Ole wenu. Watu wamepumzika saa hizi wamelala, nyinyi ndio mnaleta ugomvi. Muda wa kulala ni wa kupigana? Ha? Sasa kama mna nguvu za kupigana, piganeni na mimi.
Ongea naye hivi anadharau huyu.
Nimesema hivi, sitaki uchongoe mdomo wako. Umenielewa? Kama una nguvu pigana na mimi. Waangalie vile kama makuku ya kienyeji. Aya, pita. Nenda na wewe huko. Nisikie makelele. Watu wamepumzika saa hizi mnaleta ujinga wenu. Pumbafu nyinyi. Nione tena siku nyingine.
Huyu Zuu mbona atoki humo ndani?
Brother, nishamuita mara mbili mara tatu. Hataki kutoka ndani. Mimi siwezi nikawa nahangaika na mtu kama huyo. Achaneni naye.
Hivi kuna nini? Sababu nimesikia makelele makelele na kati watu tumepumzika.
Huyu na mwenzake wanazingua sana. Yaani nimekuta wanapigana, unajua wanapigana. Yaani singetokea mimi hao, wangetoana macho. Hawana maana hata kidogo.
We Bahati. Kwa hiyo hicho anachokisema da Shakila hapa ni cha kweli?
Sio Zuu ndo kanianza. Mimi nimeweka maji yangu ya kuoga, kitendo tu cha kutoka kwenda ndani kufuata sabuni nimekuta yeye ameyatumia.
Hicho ndio cha kugombania.
Anapenda sana kunidharau yule, yaani anadharau kila mara.
Wewe. Kwa hiyo nataka kuniambia ni swala hilo tu ndio lilowafanya nyinyi saizi mgombane usiku huu? Eh? Ni swala hilo tu?
Naona mnanizingua tuna usingizi wangu shachoka mimi.
Hivi jamani, hebu tufanyeni ili swala tutaliongelea kesho asubuhi, kwa sababu yani nimechoka sana na usingizi.
Shangazi, shangazi nisikilize. Haya mambo mnayafanyiaga mzaa hivi hivi, mwisho wa siku linazuka jambo kubwa kuliko hili. Hili swala msilichukulie tu hivi jepesi jepesi. Eh? Swala hili linatakiwa limalizwe. Kwa nini mnalipuuza, mnataka liwe jepesi jepesi tu jamani? Mambo yakishakuwa makubwa haya humu ndani ndio unakuta yanatushinda sasa.
Sawa, litamalizwa, lakini tutaongea asubuhi jamani. Huu ni usiku, ni muda wa kupumzika. Yani nimechoka kweli. Tutaongea kesho asubuhi, umeelewa?
Kweli mwanangu, hata mimi nimechoka toka asubuhi mpaka saizi, mwili wote umechoka na usingizi. Tutaongelea kesho.
Mamdogo, naona nataka kuondoka wakati mwanao huyo huyo analeta na ubishi, hata kufika hapa hajafika.
Ndani nishachoka.
We Bahati, umeanza si ndio?
Sasa hata kama ungekuwa ungekubali uweke maji yako mtu aje ayatumie.
Wewe usinifanye mimi sina akili. Wewe umeanza kuleta maugomvi yako ya kijinga kijinga na Zura wewe. Yaani wewe unataka kulileta ili swala humu mpaka watu walijue sasa, si ndio? Eh? Unataka kila kitu kiwe wazi sasa. Wewe unataka uanze kuleta makelele humu mpaka mwisho wa siku watu wote wajue humu kwamba huo ujauzito ulionao ni wa kwangu.
Wewe ndio utasababisha. Tena kama kaida yako kuanza kung'ang'ania vitu hata uachi na kupenda zako kushika kibendera wewe.
We nyamaza wewe.
Ninyamaze nini nisiseme? Mimi nakaa hapa naongelea kuhusu maji, wewe umekazana waseme waseme, niseme nini?
Alafu huo mdomo hapa, nimetoka ndani nimemwacha dada yako, usifikiri kalala. Yupo macho na amekaa, nimemwambia subiri nikasikilize huko. Yaani wewe muda wote unataka kuniweka mimi roho juu tu. Yaani unataka hili swala aje alijue na ule dada yako humu ndani tutaishije?
Roho juu unajiweka mwenyewe. Wewe umekaa hapo umeng'ang'ania waseme nikiseme kitu gani? Kama kaida yako mambo yako hata uache. Yaani kila kikufika lakini hata uache.
Nisikilize, usinipakie. Usinipandishie sauti. We muda wote kwenda kumpandishia mwenzio kisukari tu. Unashindwa hata kujielewa. Bahati, nenda kalale. Na nisikusikie tena unagombana na Zuu. Mtoto atakuja kuniletea shida huyu. Kuja kuleta matatizo tu ndani na.
Oh mama oh, kasheshe
Mama hajamuumiza moto.
Anaonekana alimuumiza.
Yaani kwanza pale bado yangu hapo tena kama sijamuumiza.
Mama, wewe tulia nikukande. Umeataka mwenyewe. Sawa.
Maji ya moto mama, naumia.
Ehe. Na nyie vipi? Kulikoni? Mbona kututazama na kutucheka? Tumewakosea nini?
Kwani wewe vipi? Si ndio kwanza tunataka habari na nyinyi.
Kwani si ukweli, angalia macho yao kaanza kutuangalia sisi tu.
Kunengeneka tu wewe nani kakuangalia?
Na wewe nyamaza, ya kuhusu kwenda huko.
Usinyoshe kidole. Usifanye yetu eti tumeangalia ninyi.
Wewe nitakupiga. Unaona unavyodhalilika? Nachekwa. Chini kwa chini. Nasemwa kwa ajili yako. Una akili timamu kweli wewe? Sasa usinitibue. Nitaacha kukukanda nikupige.
Mama, tuendelee basi nikande.
Oh mama oh, kasheshe la o, muluvi bweka na visanga hapa o.
Taratibu.
Oh mama oh, kasheshe la o, muluvi bweka na visanga hapa o.
Marhaba mwanangu, jambo za masiku.
Jambo nzuri.
Kwanza nafurahi kukuona, alafu mimi nataka mimi na wewe sasa hivi tukaishi wote nyumbani. Kuna vitu vizuri nimekuandalia. Cha kwanza, sitokupiga ovyo. Cha pili, nitakupa kila unachokitaka wewe. Asubuhi utakula chipsi, mchana chipsi, jioni utakula chipsi. Unachokitaka nitakupa chochote kile. Sitofanyia tena ile swala kukuchapachapa ovyo, kukulazimisha wewe kutaka si kwenda chuo, kufanya hivi. Hayo mambo mimi kuanzia leo nayaacha. Mwanangu, umenielewa?
We muongo, unanidanganya. Nikifika kule unanichemchia.
Sikudanganyi mwanangu, mimi lini nishe kukudanganya Rukia? Alafu sasa nitakupeleka shule ya gari, cha kwanza. Cha pili, ile nyumba tulikuwa tunaishi kipindi kile, ile nyumba nishaiacha, nina bonge la jumba sasa hivi nimenunua jingine. Hilo nimeandika jina lako wewe tu, yaani inakuwa mali yako wewe. Sasa hapa cha kufanya, tuondoke mwanangu, utakula vitu vizuri. Yaani wewe asubuhi ukiamka chipsi, mayai, hata swala la kwenda chuo utajisikia mwenyewe unavyotaka kwenda. Yaani chuo kwa wiki utaenda mara hii, utaenda Jumamosi na Jumapili. Tena jioni unaenda saa 10, saa 12 unarudi. Jumatatu mpaka Ijumaa uendi chuo. Siku zilizobaki ukitoka shule, wewe upo ndani unacheza game tu.
Kweli au unanidanganya?
Ha! Rukia, mimi nishakuahidi hata siku moja hivi ninavyokuambia. Na katika watoto wangu wote mimi nakupenda hatari, na tele nyumba ile nimeandika jina lako. Yaani ukikubali tu hivi ninavyokuambia tuondoke wote, basi vile vitu vyote vinakuwa vyako. Kwani kwa mamako hivi vitu unapata?
Aha. Kwa hiyo
Tuondoke nyumbani.
sasa ngojea nende ndani nikajiandaa, alafu tuondoke.
Kweli?
Kweli uko hapa mimi nimependeza, naenda ndani najiandaa, tunaondoka.
Sawa, mimi nakusubiri.
Aya.
Ah, Amawida Music hapa, mzee wa show Abadikidi anakubali director DD. Ah, Tela omu visanga fulu vibweka, Danieli Jumba vishi eka eka, na mtoto shangazi katembea na dada zake, ya mambo aziwazi wakijua ndugu zake, kisa baba kafariki manyanyaso ndo anazidi kila siku mikilio, kuishi sina budi. Jamani nauma inauma inaumiza, ulategemea leo anakuliza. Nasema nauma inauma inaumiza, ulotegemea leo anakuliza. Mabinamu wao kwao washapeana na mimba, tena kaka yao washaichafua nyumba. Mabinamu wao kwao washapeana na mimba, tena kaka yao washaichafua nyumba. Kikao kimeitishwa, sijui itakuwaje, sijui atafanyaje, ndugu wote wapo, sijui atasemaje. O mama oh, kasheshe la o, muluvi bweka na visanga hapa o. O mama oh, kasheshe la o, muluvi bweka na visanga hapa o. Kumechangamka mtaani, kumechangamka nyumbani, shemeji yake mtu kafumaniwa na nani? Nini kwani? Kwani kulikoni? Kuna nini kwani? Pale kwa jirani. Nini kwani? Kwani kulikoni? Kuna nini kwani? Kule kwa jirani. Amemshika shati hataki kumuachia. Boy vipi sasa mbona umekimbia? Amemshika shati hataki kumuachia. Boy vipi sasa mbona umekimbia? Kikao kimeitishwa, sijui itakuwaje, sijui atafanyaje, ndugu wote wapo, sijui atasemaje. O mama oh, kasheshe la o, muluvi bweka na visanga hapa o. O mama